Baada ya dili la usajili kukamilika kwa asilimia 100, kiungo wa Simba Ladack Chasambi anatarajiwa kukiongoza kikosi hicho katika Kombe la Mapinduzi katika msimu huu. Chasambi ni kati ya wachezaji wapya waliokuwa wanawindwa vikali na baadhi ya klabu za hapa ndani Bongo kutokana na kiwango bora ambacho anakionyesha akiwa anacheza Mtibwa Sugar ya Turiani Manungu mkoani Morogoro. Miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinatajwa kuwania saini ya nyota huyo ni pamoja na watani zao wa jadi Yanga, huku mabosi wa Dar es Salaam Azam FC wao walikuwa wakiangalia namna waweza kumchukua, kwa kuwa wao huwa wanasema wakiwa na jambo lao huwa hawashindi. Michuano ya Mapinduzi inatarajiwa kuanza kufanyika Desemba 28 mwaka huu huko Unguja, Zanzibar. Taarifa zimeeleza kuwa kiungo huyo dili lake limekamilika kwa asilimia 100 ndani ya Simba, kilichobakia kwake ni kutambulishwa pekee. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kiungo huyo mara baada ya kutambulishwa rasmi ataanza kuichezea timu hiyo katika Kombe la Mapinduzi. Aliongeza kuwa kiungo huyo anatarajiwa kuwepo katika msafara wa timu hiyo utakaosafiri kwenda Zanzibar ndani ya siku hizi mbili kujiandaa na michuano hiyo. Ladack usajili wake umekamilika kwa asilimia kubwa na yeye huenda akawa mchezaji wa kwanza kutambulishwa katika timu yetu. Pia kiungo huyo anatarajiwa kuanza kuichezea timu katika Kombe la Mapinduzi ambalo wamethibitisha kushiriki katika msimu huu. Kiungo huyo amesajiliwa baada ya kufikia makubaliano mazuri na Mtibwa Sugar ambayo tumemnunua kwa mkataba wa miaka 3, ilieleza taarifa hiyo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema kuwa tumepanga kukifanyia maboresho makubwa kikosi chetu kupitia usajili huu wa dirisha dogo ambao umefunguliwa hivi karibuni.